Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unaendelea kuenjoy life, lakini kama hauko poa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika kila jambo ambalo linakuface kwa sasa na kila kitu kitakuwa poa. Sasa leo hii nakuletea update ambayo hii ya leo ni very exclusive, ambapo inatoka pande za 255, yani Tanzania, Dar es Salaam, ambapo leo tutaizungumzia lebo ya WCB na tunamzungumzia msanii ambaye anakwenda kwa jina la Mbosso. Pia vile vile tunamzungumzia msanii CEO wa WCB, hapa namzungumzia Simba Chibudi Chibudei, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa hivi karibuni ni kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Mbosso amesema kuwa ameshafanya wimbo na Diamond Platnumz ambao anatarajia kutoa karibia na Valentine. Kwa hiyo niko hapa kwa kukupa tu hiyo update kwamba kwa wale mashabiki wa Mbosso, mashabiki wa WCB, mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Bongo Flava kwa ujumla na muziki mzuri kutoka East Africa wakae tayari kwamba Mbosso ameshafanya ngoma na Diamond Platnumz na ameconfirm yeye mwenyewe kwamba anatakiwa anaitoa hiyo ngoma karibuni na Valentine's Day, yani mwezi wa pili tarehe 14. Kwa ngoma itatoka kabla ya tarehe 14 mwezi wa pili. Mbosso amesema kuwa Diamond alimwambia kuwa ameupenda wimbo huo na wautoe karibia na Valentine, na mnukuu, tayari nimeshafanya naye nyimbo, wimbo wangu mmoja aliniambia ye mwenyewe ameupenda, tutoe karibia na Valentine. Kwa hiyo kabla ya Valentine mashabiki watapokea zawadi kati yangu mimi na Diamond Platnumz, alisema hivyo Mbosso. Kwa hiyo kwa wale mashabiki, kama mnafahamu, mnamfuatilia vizuri Mbosso, ni kwamba Mbosso tokea aingie katika industry nzima ya music hajawahi kufanya ngoma na Diamond, yani kama vile collab, yani watu wawili. Ameshawahi kufanya ngoma, lakini ile ngoma ilikuwa pia vile vile yupo na Lavalava mule ndani, wimbo ulikuwa unaitwa Jibebe, lakini Mbosso personally kufanya ngoma na Diamond mtu mbili haijawahi kutokea. Kwa hiyo mashabiki, kama ulikuwa wanasubiria hiyo collaboration kati ya Mbosso na Diamond Platnumz, basi wakae mkao wa kula kabla ya Valentine's Day, yani kabla ya Februari 14, ngoma inakuja mpya kutoka kwa Mbosso na Diamond Platnumz. Nadhani vile vile unamfahamu vizuri Mbosso, ni mwandishi mzuri sana wa ngoma, huwaga anaandika vizuri sana kwa kweli, kwa sababu mimi mwenyewe pia nimemfuatilia na nimegundua hilo. Na pia Diamond Platnumz nadhani kila mtu anamjua, akiamua kufanya amsha amsha katika ngoma. Kwa hiyo hii ngoma itakuwa ina mashairi mazuri, vile vile itakuwa na amsha amsha, na sijui nani ataproduce, labda atakuwa Liza. Wewe unaonaje? Unafikiria ngoma hii itakuwa vipi? Na je, unaisubiri vipi? Na unazungumziaje collaboration kati ya Mbosso na Diamond Platnumz itakuwaje? Na unaweza kudondosha maoni yako basi katika comment section hapo chini, tunaweza tukajadili maneno mawili matatu. Nitakuwa nikireplay kila comment nitakuwa naiona. Na pia vile vile kwa update exclusive kama hizi, basi make sure, hakikisha unabonyeza subscribe button hapo chini na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodownload update mpya katika channel hii. That's it, your boy is out.